Katikati ya Marangu kuna siri ya kale isiyosahaulika.
Hapa ni pahali Wachaga walinzi, Warriors of Chaga, walikuwa wanaweza wakasimama hapa ili maadui zao wakiingia ndani waweze kukabiliana nao.
Okay. Mapango yaliyotengenezwa ardhini na watu wa Marangu. Mapango haya hayakuwa tu maficho, bali yalikuwa ni ngome za uhai.
Hii hapa inaitwa skull breaking. Walikuwa wanatumia kuwapigia Wamasai kwenye skull ili waweze wakafa.
Wakati wa vita kati ya kabila la Wamarangu na Wamasai, mapango haya yaligeuka kuwa dunia ya siri, mahali pa usalama kwa familia, sehemu za kuficha chakula na maeneo ya kupikia kwa tahadhari kubwa, mbali na macho ya adui.
Hii sehemu hapa walikuwa wanatumia kama sehemu ya kuhifadhia maiti. Yaani Wachaga wakiwaua maadui zao wanawaleta hapa, wanaweka kwa pamoja ili waweze wakawakatakata waende wakawatupa kwenye mto.
Hadi leo mapango haya bado yapo, mashahidi kimya wa ujasiri, hekima na dhamira ya watu waliopigania kuendelea kuishi.
Kuna sehemu ya kuingishia hewa, kuingiza hewa, yani ventilation ya kuingizia hewa humo ndani.
Okay.
Na Wachaga vilivyo walikuwa very smart, walikuwa wanachukua chungu chenye maji wanakiweka hapa chini ili Mmasai kule juu ameona kama kuna shimo fulani, alikuwa anataka kujua huku chini kuna nini. Akichukua jiwe akatupa kwenye hii ventilation, jiwe linaingia kwenye maji, akajua kwamba hii ni mto inapita hapa.
Hii ni hadithi ya mapango ya Marangu, safari ya kugusa historia, urithi wa moyo wa binadamu uliokataa kushindwa. Karibu. Ziara yangu ndani ya Moshi imefika huku kwenye Chaga Cave. Nimeambiwa haya ni mapango ambayo yalikuwa yanatumika na Wachaga. Walikuwa wanatumika kufanya nini? Tunafahamu. Huku ni kunaitwaje huko?
Chaga Cave ambao Wachaga walikuwa wanatumia kujihifadhi huku na mifugo zao, vyakula vyao humu ndani.
Okay, katika kipindi gani hicho?
Katika kipindi cha ukame ambapo Wamasai walikuwa wanakosa vyakula, inawabidi waje huku kwa Wachaga kuibia vyakula vyao. Sasa Wachaga wakachimba pango ili waweze wakajihifadhi humu.
Okay. Unajua Wachaga wako wengi sana. Hawa ni Wachaga wa wapi ambao walikuwa wanafanya hii shughuli?
Wachaga wa Marangu.
Ah, huku Marangu.
Tupo Marangu hapa.
Okay. Sawa jamani, kama ulivyosikia tunaenda kwenye haya mapango huku chini wameweka taa, so KB hakikisha wanapata footage zote. Dada yetu unaitwa nani dada?
Sharifa.
Sharifa anaenda kutupitisha huku chini kufahamu na kutazama vitu vilivyopo huku. Sharifa, hivi vimechimbwa muda gani?
200 years huko ndo imechimbwa pango hii.
Okay. Zaidi ya miaka 200 iliyopita. Okay. Teknolojia Wachaga imeanza muda mrefu. Wakati mnahangaika kuchimba maandaki sio na nini, Wachaga miaka 200 iliyopita walikuwa wanachimba maandaki kama hivi, na dhumuni kubwa lilikuwepo ni kwa ajili ya kuhifadhi mazao yao, kwa sababu kipindi cha ukame Wamasai walikuwa wanakuja kuchukua vyakula. Bwana, kuna baridi, kuna baridi kinoma. Can you imagine jamani, kuna baridi ili eneo. Hey, bwana, kuna sehemu za kukaa kidogo. Susuka. Susuka.
Mnaweza mkakaa.
Bwana, mwana sehemu.
Kwa nini msikae?
Mwana sehemu jamani, sehemu hapa. Nimekaa sehemu kama hii. Huku ni chini kabisa. Alafu kuna, can you imagine chini kwenye mahandaki waga kuna joto kwa kawaida, si ndio?
Ndio.
Lakini huku kuna baridi kali sana. Kwa nini?
Kwa sababu hali ya hewa ya huku Kilimanjaro ipo cool and wet area.
Okay.
Ndio maana sasa huku chini kupo na ubaridi nyingi.
Okay. Sawa, tuendelee safari yetu, si ndio?
Bado hapa mpaka nielezee hapa.
Hii nini?
Hapa ni pahali Wachaga walinzi, Warriors of Chaga, walikuwa wanaweza wakasimama hapa ili maadui zao wakiingia ndani waweze kukabiliana nao.
Okay. Okay.
Na enzi hizo hakukuwa na taa hivi, kulikuwa giza, walikuwa wanatumia vijiti lakini hawakuwa wanaweza vizuri.
Okay.
Lakini Wachaga walichimba pango hii kutokana na urefu wao. Wachaga walikuwa wafupi, Wamasai walikuwa warefu.
Okay.
Enzi hizo vilivyo hakukuwa na taa, Wamasai wakija ndani hawakukuwa wanaona vizuri. Wakija wanajigongesha, alafu walikuwa wanatembea kama butterfly.
Okay.
Lakini Wachaga walikuwa na sehemu yao ya siri ambao wakipiga walinzi wa Wachaga watajua kwamba huyu ni mwenzangu anaingia huku ndani.
Okay.
Wakifanya akishafanya hivyo warriors hapa wanajua kwamba ni wenzao, wanawaruhusu kupita.
Okay, kwa wanaruhusu wapite.
Lakini Wamasai wakiingia humu ndani hawajui kwamba hii ni sehemu ya siri kama password.
Kumbe unatakiwa upige.
Lazima upige. Na wasipopiga wanakuja kupigwa na Warriors of Chaga.
Okay. Okay. Kwa hiyo ndio sehemu ambapo kibanda cha walinzi. Okay.
Ndio, ambao walikuwa wanasimama hapa.
Masai akiingia anakabiliana naye.
Okay.
Alafu walinzi walikuwa na vifaa vyao vya kutumia ili kukabiliana na maadui zao, ambayo hii hapa inaitwa skull breaking. Walikuwa wanatumia kuwapigia Wamasai kwenye skull ili waweze wakafa.
Okay. Kwa hiyo Masai wamedondoka sana.
Wamedondoka sana. Kuna hii hapa nyingine ambayo inaitwa kiliniko. Walikuwa wanatumia kuwapiga Wamasai huku kwenye miguu ili waweze wakawafanya wasiwe imara, watumie kama watumwa.
Okay.
Wasaidie kuchimba pango, kubeba mchanga kwenda kutupa kwenye mto. Maana pango hii ilikuwa inaelekea kwenye mto, lakini sasa hivi maji yamekauka.
Okay. Sawa.
Na kwenye pango hii ilikuwa wanaishi familia 62 ambao kila familia ilikuwa na watoto 4.
Okay.
Ndio.
Familia 62.
Ndio.
Okay, sawa. Aha, tunaendelea kwenda jamani. Bana hivi. Ha. Huku juu kumebomoka au ndo kulivyokuwa kulikuwa hivi hivi?
Ilidondoka.
Ilidondoka eh? Ah, okay. Muona sasa jamani. Hii ilikuwa ni handaki. Tupate elimu kidogo.
Hii sehemu hapa Wachaga walikuwa wanatumia kama kuhifadhia vyakula vyao ambavyo wataingia navyo huku kwenye pango wanaviweka hapa. Na hapa ilikuwa sehemu ya kupikia.
Okay. Vyungu vyao hivi.
Hii hapa ni sehemu ya kutolea moshi, lakini Wachaga walichimba hii sehemu haitoi moshi kwa ujuu zaidi. Kuna vile moshi unaenda chini ili Wamasai wasigundue kwamba Wachaga wamejificha humo ndani.
Wasijue. Okay.
Ndio. Na huku juu hapa kukuwa na roof kama ilikuwa
Kumejificha.
kumejificha tena, soil ika collapse down, ikadondoka chini.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ah. Technology, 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 technology. Ndio hivi sasa unaona watu ambavyo walikuwa wana invent new technology na mwisho wa siku zinaweza kuwasaidia. Unajua kuna muda tuna story nyingi tunazisikia kutoka kwa wazungu kwamba Africans were static, were stagnant, umeelewa? Lakini si kweli. Wa Afrika ni watu ambao walikuwa eh?
Naweza nikaongea Kizungu.
Yeah, Waafrika tumesoma hivyo unajua kwenye history. Kwa hiyo tunajua kugundua kwamba kumbe wa Afrika ni watu ambao walikuwa na teknolojia zao nzuri za kivita na kila kitu.
Ndio, walikuwa na teknolojia zao ambazo zilikuwa nzuri, na enzi hizo hakukuwa na vifaa vigumu vya kuchimbia humo chini. Walikuwa wanatumia sharp stone, bones of animal and hardwood to dig this cave. So they took 54 years to dig the cave until they finished, to find another way out. We have the entrance and the way out here in the cave.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na hapa ni sehemu ya inayo ya kukaa vile vile.
Hapana, hii hapa ilikuwa chumba cha familia moja katika hiyo familia 62 ambao walikuwa wanatandika animal skin down ili waweze wakalala. Na hiyo familia moja walikuwa wanaingia humu ndani na mifugo zao, ng'ombe na mbuzi. Na Wamasai wengi walikuwa wenyewe ni nomadic. Wachaga ni zero grazing. Wachaga tunajua wenyewe ni wakulima. Sasa hakukuwa na mifugo zaidi, walikuwa wanaingia nazo ng'ombe moja na mbuzi moja humu ndani. Na enzi hizo hakukuwaga na hela, hakukuwa na pesa, yani hela. Walikuwa wanatumia kama exchanging of good. Kwa mfano kama mimi na maharage, mwenzangu ana mahindi, tunabadilishana hivyo. Na kama Masai atahitaji mke kutoka kwa Wachaga, analeta ng'ombe, anapata mke. Ndio hivyo. Na enzi hizo Wachaga hawakuwa wanaitwa Wachaga, walikuwa wanaitwa Wachaka. Hiyo chaka ilikuwa inamaanisha msitu. Vilivyo Wajerumani walikuja huku kutucolonize, walishindwa kutamka hilo neno. Wakaweka J na A mwishoni ndo wakatuita Wachaga. Na hiyo chaka ilikuwa inaitwa bush at that time there in 16th century.
Okay.
Na Wachaga wamegawanyika katika matawi 7. Tuna Kimarangu, Kimachame, lakini wanaongea lugha moja, sema different in their alphabet.
Okay.
Ndio.
Alfabeti tofauti kidogo wa Marangu na
Different in their alphabet. Hivyo tu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Okay.
Na enzi hizo walikuwa wanaingia na mifugo zao humu ndani.
Eh?
Kama hawakuwa wanataka mifugo wapige kelele, walikuwa wanachukua chumvi na magadi wanawachanganyia kwenye vyakula vyao ili wasiweze kupiga kelele. Wawe na tabia kama ya kulala.
Nini kuchanganya? Sijakula vizuri.
Kama enzi hizo vilivyo walikuwa wanaingia na mifugo zao humu chini, walikuwa wanachukua chumvi na magadi wanachanganya kwenye vyakula vya vya mifugo ili wasiweze kupiga kelele, wawe na tabia ya kulala.
Wana teknolojia hizi. Okay.
Na hapa hivi kuna sehemu ya kuingishia hewa, kuingiza hewa, yani ventilation ya kuingizia hewa humo ndani.
Okay.
Na Wachaga vilivyo walikuwa very smart, walikuwa wanachukua chungu chenye maji wanakiweka hapa chini, ili Mmasai kule juu ameona kama kuna shimo fulani, alikuwa anataka kujua huku chini kuna nini. Akichukua jiwe akatupa kwenye hii ventilation, jiwe linaingia kwenye maji, akajua kwamba hii ni mto inapita hapa.
Okay.
Lakini baada ya masiku vilivyo walikuwa wanarudi, wakawasikia Wachaga wakiongea humo ndani, wakajua kwamba Wachaga wamejificha huko. Lakini hawakujua sehemu ya kuingililia. Walikuwa wanachukua tubako na pilipili kichaa, wanachoma, alafu wanakuja kuweka kwenye sehemu ya kuingizia hewa ili ile moshi iweze ikawadhuru Wachaga. Lakini Wachaga walikuwa very smart, wanachukua animal skin wanakava pale juu ili moshi isiingie chini, iwarudie wale.
Okay.
Ndio. Na Wachaga walikuwa wanajihifadhia humu ndani kwa one month only. Vilivyo Wamasai wakija wanajificha, wakiondoka na wenyewe wanatoka kwenda kuishi kwenye nyumba zao za kawaida.
Jamani, tour inaendelea. Ah! Mambo haya.
Hii hapa jiko lingine.
Mbona jiko hilo jamani? Sio poa. Ah!
Hii sehemu hapa walikuwa wanatumia kama sehemu ya kuhifadhia maiti. Yaani Wachaga wakiwaua maadui zao, wanawaleta hapa, wanaweka kwa pamoja ili waweze wakawakatakata, waende wakawatupa kwenye mto. Ili Wamasai wenzao wakipata mwili wa wenzao umetupwa kwenye mto, wajue kwamba ni mamba wamekula mwili wa wenzao. Lakini kama ni Wachaga wenzao wamefariki, walikuwa wanawafukia chini, so hapa kwenye pango, kwenye nyumba zao za kawaida.
Kwa hapa kiuhalisia kabisa hapa wameondoka wengi sana, wamelala wengi sana.
Ndio. Na kama walikuwa wanahitaji kuenda chooni, walikuwa wanafanya kwenye ndoo, wanaenda kutupa kwenye mto.
Wachaga.
Wakihitaji maji, wanaenda kuchukua kwenye mto, maana maji kwenye mto yanapita. Chumba hapa ni chumba cha familia nyingine ambapo walikuwa wanatumia kulala. Wanatandika ngozi chini ili waweze wakalala. Na hii njia tukipita hapa tunaenda kutokea sehemu nyingine, maana kwenye pango hii kuna njia nyingi na kuna vyumba vingi ambavyo familia 62 walikuwa wanaishi humu ndani.
Kwa hiyo hili pango lina ukubwa gani?
Lina ukubwa karibia mita 240.
Okay.
Ndio.
Viwanja viwili vya mpira hivyo namaanisha.
Ndio. Na huku Kilimanjaro kuna mapango mingi. Hii ni moja ya pango ambao
Kwa hiyo kuona utamaduni wa Wachaga ulikuwa ni kujificha chini ya mapango.
ndio ni utamaduni wao ambao walikuwa wanatumia kujificha chini hapo, huku chini kwenye pango.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tukienda tunatokea mpaka wapi? Sema.
Tukienda kuna sehemu ya kuingililia na sehemu ya kutokea. Maana Wachaga wakiingia sehemu moja hawezi wakatokea hiyo sehemu moja. Kuna sehemu nyingine ya kutokea.
Na okay.
Ndio.
Sawa. Tuendelee.
Okay.
Na hii nayo ndio sehemu ya hewa nayo.
Turudi tena. Another ventilation.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa jamani, mkisikia kuna watalii wengine nao natoka. Oh my God. Hello.
Turudi kule mwanzo ama njia ya kutokea?
Twende huko, twende huko jamani. Hi. You see? This tour, oh man. Mbona kama tumudi vile pale?
Ndio maana nimesema kuna njia nyingi kwenye pango.
Ah, okay. Sawa. Hii hapa hata sikushtuka kama tumetokea pale pale.
Ujituka.
Haya mambo ndio maana alikuwa anagongwa mwa Masai. Lakini sasa hili bifu la Wamasai na Wachaga jamani, wapi na wapi? Wamasai walikuwa wanatafuta nini huku jamani? Au walikuwa wanatokea Kenya? Wanatokea mipakani huko? Sasa mtu anaweza kawaza Wamasai Uchagani.
Wamasai wenyewe original home ni Southern Sudan.
Okay.
Walitoka Southern Sudan wakaingia Ethiopia, Nairobi, wakaja Tanzania. Na Tanzania walipitia Turus, Tarangire, Serengeti ndo wakafika hapa Marangu. Vilivyo walifika hapa hawakukuwa na vyakula vya kula. So walikuwa wanajua kwamba sasa hivi tukienda kwa majirani zetu tutajua sasa hivi wana vyakula vingi, na walikuwa wana ile Kusmell, wakismell wanajua sehemu fulani kuna vyakula. Wakija ndo hivyo vurugu yao ikaanza, only of food and throat only.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuendelee. Tuendelee jamani na tour yetu kwenye
Hiyo sijaelezea, ni chumba kingine.
Kiko wapi?
Hii hapa.
Ni chumba?
Ndio.
Hii ni nini?
Hii hapa pia ni chumba kingine cha familia nyingine ambapo walikuwa wanatumia kufanyia shughuli zao, kulala na kupumzika hapa hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi nawaza teknolojia ya kuvunja hii miamba huku chini. Walikuwa wanaipata wapi hawa Wachaga?
Hii hapa sehemu walikuwa wanatumia kama jikoni, lakini hamna sehemu ya kutolea hewa. Walikuwa wanapika hapa for suddenly. Yeah.
Okay. Watalii mbalimbali inakuwaje? Kunamaanisha watu kuja, kuna watu wanakuja sehemu kama hii.
Ndio, watu wengi wanakuja kutoka nchi mbalimbali, wanakuja kuona mapango ambao Wachaga walitumia kujifichia humo. Hii hapa ndo njia ya kutokea.
Okay.
Ndio.
Hii njia jamani ya kutoka zoezi letu kwa kwenye mapango. Kuna kitu kingine cha kutuonesha?
Ndio, tunaenda kuingia kwenye traditional house ya Wachaga ambao kule juu ndivyo walikuwa wanaishi.
Safari yetu ya kwenye mapango ya chini huku, mapango ya Wachaga ambao walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujificha, kuhifadhi mazao yao wakati wanapurukushani na Wamasai. Tumetoka huko ndani. Of course huko ndani tumeambiwa familia zaidi ya 60 zilikuwa zinakaa huko ndani katika kipindi hiko. Jamani, sio na hema sana. Ni milima huko ndani. Bwana, ni kuko deep sana unajua. Najua kuna vitu utakuwa umevipata. So now tunaenda kwenye nyumba ambazo Wachaga walikuwa wanazitumia kuishi kawaida, si ndio?
Ndio.
Yes, na hawa ni Wachaga wa Marangu, right?
Yeah.
Tuendelee na tour yetu.